Tunaanza na taarifa ya kusikitisha jioni ya leo ambapo hali imesalia tete katika kaunti ya Baringo ambako watu watatu wanahofiwa kufariki na wengine wawili wakijeruhiwa kufuatia uvamizi wa hivi punde zaidi. Shambulizi hili lilitokea katika eneo la Tandar, Baringo Kusini. Na kama Marianne Nyambura anavyotuarifu, kufikia sasa watu wengine sita hawajulikani waliko.
Hofu ingali imetanda katika eneo la Tandar la Maiwe, wadi ya Mochongoi, baada ya wahalifu kuwamiminia risasi wakazi watatu waliokuwa wakichunga malisho ya mifugo.
Tulipatwa na mkasa huo wa bandits ambayo waliamkia watu wetu wakati vijana walipojaribu kufungua ng'ombe waende malisho. So katika ile hali ya kutaka kuangalia basi iko namna gani, saa hiyo hiyo kumbe hawa bandits tayari walikuwa wamesha tokelezea.
Watu wengine wawili wanauguza majeraha ya risasi baada ya kumiminiwa risasi na wahalifu. Joseph Komen mwenye umri wa miaka 22 anapokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Baringo baada ya kupigwa risasi mgongoni.
Walikuwa na majeraha ya risasi, mwingine alipigwa mgongo, side ya mgongo, mwingine akaumizwa mkono.
My brother was shot today early in the morning by bandits. Early in the morning on a patrol when they were trying to look after the area the way it was in as far as insecurity is concerned.
Watu wa sita pia wakazi wanasema hawajulikani waliko.
If for real kama sisi ni Wakenya, sidhani kama hii namba ya maafa ungali inaweza ruhusu mtu anyamaze na kuvumilia while we are dying day by day. Sababu hata saa hii tunapoongea, they are all over the whole bushes within Baringo South.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Abdirizak Jaldesa hata hivyo ametoa ripoti pinzani na hali ya kuuawa kwa watatu hao.
As we are talking now, ni watu watatu walijeruhiwa, those are injuries, na wamepelekwa hospitali upande ya Laikipia. So I cannot as of now confirm any fatalities.
Idadi ya waliofariki kwenye mapigano ya mara kwa mara katika eneo la Baringo Kusini sasa ikiripotiwa kuwa watu 30 tangu mwezi Januari. Mauaji haya yakijiri licha ya serikali kuwaajiri maafisa wa akiba na kutoa amri ya kuua wahalifu. Marianne Nyambura, runinga ya Citizen.